Kwa jina naitwa Juma Okorolo, ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Karatu. Sisi halmashauri ya wilaya ya Karatu leo tumetembelea katika tamasha hili kubwa la kitalii ambalo linaitwa Karibu Kili Fair kwa mwaka huu 2024. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Karatu, halmashauri ya wilaya ya Karatu ni lango kuu la utalii. Takriban wageni wote ambao watateremka katika ukanda huu wa kaskazini wakiwa wanaelekea kwenda kutembelea vivutio vyetu vya kitalii hasa Serengeti na Ngorongoro, lazima wapite wilaya ya Karatu, lakini sio kupita tu, na wengine pia wanaweza kulala katika wilaya yetu ya Karatu. Sisi wilaya ya Karatu tuna takriban zaidi ya hoteli 74 ziko katika halmashauri yetu ya wilaya ya Karatu. Kwa hiyo ni fursa kubwa sisi kama halmashauri ya wilaya ya Karatu katika sekta hii ya utalii. Mapato yetu makubwa yanaongezeka sasa kwa ajili ya sekta ya utalii. Tangia Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atengeneze ile filamu ya Royal Tour, tumeona kuanzia mwaka jana halmashauri ya wilaya ya Karatu iliweza kupokea wageni wengi sana na hata mapato. Mimi nilikuwa nimefika wilaya ya Karatu nilikuta mapato tu ya service levy yalikuwa shilingi milioni 250, lakini kwa mwaka huu tunategemea kukusanya zaidi ya bilioni 1 kwenye eneo la service levy peke yake. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani sekta hii ya utalii inaweza kunufaisha halmashauri ya wilaya ya Karatu. Yale mapato yakipatikana yanarudi katika jamii zetu kwenye kutengeneza miundombinu mbalimbali katika jamii zetu. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani utalii umekuwa ni fursa kubwa katika halmashauri ya wilaya ya Karatu, lakini sio kwa halmashauri ya wilaya ya Karatu tu, lakini kwa mkoa mzima wa Arusha. Na tumeona mkuu wetu wa mkoa tangia ameteuliwa amekuwa ni mtu namba moja ambaye anasukuma sana ajenda ya utalii. Alifanya ziara mbalimbali katika halmashauri zetu, lakini alitumia magari ya kitalii kuonyesha jinsi gani utalii ni fursa kubwa kwa watu wetu. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana katika kwa tamasha hili na tunaahidi kuendeleza yale mazuri yote ambayo yanapatikana katika tamasha hili ambayo tumeweza kuja kujifunza hapa, tuyapeleke katika halmashauri yetu ya wilaya ya Karatu na hatimaye tuendelee kukuza utalii wetu wa halmashauri ya wilaya ya Karatu, lakini na kuongeza pato la taifa kwa kupitia sekta hii ya utalii.